Time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili, na kuomba tugusa neno subscribe. Ukisha subscribe, kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga unazipata hapa katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo lipo wazi kwa sasa. Cha msingi gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Leo tupo na story hii hapa kutoka kunako klabu ya Simba. E bana, Simba wamekamilisha usajili wa mshambuliaji hatari wa Kitanzania Selemani Mwalimu Gomez ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Wydad pale nchini Morocco, na kwa sasa amejiunga na klabu ya Simba baada ya kudumu tu kunako klabu hiyo ya Wydad takriban misimu katika miezi kama mitatu minne hivi, na Wydad wameweza kumtoa kwa mkopo wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Simba wamekamilisha usajili wa Selemani Mwalimu Gomez, mshambuliaji wa Kitanzania katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo lipo wazi kwa sasa. Simba wameipata saini ya Selemani Mwalimu kama top class kwa wachezaji wa kizawa kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Moja kati ya sajili bora ambazo wamezifanya Simba katika eneo la ushambuliaji basi ni huyu mshambuliaji wa kizawa ambaye ni Selemani Mwalimu Gomez ambaye amekuja kuchukua nafasi ya wachezaji wa ndani ambao wamepewa thank you ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwepo Edwin Balua ameuzwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, hivyo nafasi yake imechukuliwa na Selemani Mwalimu Gomez kama mchezaji wa kizawa ndani ya klabu hiyo ya Simba. Hivyo tuko hapa kuthibitisha umma kwamba Selemani Mwalimu Gomez amesainiwa ndani ya klabu ya Simba na ataitumikia Simba katika msimu wa 25 na 26 chini ya kikosi cha kocha Fadlu Davids, na muda wowote kuanzia sasa Selemani Mwalimu Gomez atatambulishwa ndani ya klabu ya Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Ni hayo tu mtu wangu, kama huja subscribe chaneli hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana hususani masuala ya usajili, na kuomba gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, na ndio maana taarifa hii ya Selemani Mwalimu Gomez kutua kunako klabu ya Simba tumekusogezea katika channel yako hii ili na wewe ufahamu kitu gani ambacho kinaendelea katika masuala ya usajili. Dirisha kubwa la usajili lipo wazi kwa sasa, ili usipitwe na taarifa zote hususan masuala ya usajili. Gusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe unakaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga unazipata hapa. Pia Simba wanaangalia uwezekano kumpata Allan Okello katika dirisha hili kubwa la usajili kutoka Vipers ya nchini pale Uganda ili kuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale ambao Simba huenda wakamtoa kwa mkopo. Hivyo dili ambalo Simba pia wanalifukuzia ni la Allan Okello kutoka Vipers ya pale nchini Uganda ambaye amewika sana ama ameng'ara sana katika michuano hii ya CHAN akifunga magoli mawili na kuisaidia timu yake kuongoza kundi katika michuano ya CHAN. Ni miongoni mwa sajili ambazo Simba wanaziwinda kwa hali na mali. Hivyo usisahau kusubscribe mtu wangu, ili usiweze kupitwa na taarifa zote hususani masuala ya usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Simba, Yanga pia wanaangalia michuano ya CHAN kwa ajili ya kuongeza nyota wengine ambao watakwenda kuwasaini. Ndio maana nimekuambia hapo Allan Okello ana window na Simba katika michuano hii ya CHAN. Yanga nao pia hawajamaliza usajili, muda wowote.
Watashusha mashine ambazo watakwenda kuzitambulisha, na Simba nao wataendelea utambulisho wa wachezaji wao ambao wanakwenda kuwasajili kama Selemani Mwalimu Gomez ambaye amesainiwa na atatambulishwa muda wowote kuanzia sasa. Kuna Neo Maema pia hajatambulishwa ndani ya klabu ya Simba, atatambulishwa pia muda wowote. Hivyo taarifa ni nyingi. Kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Hivyo nakuomba gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii utakuwa umejisajili ama umejiunga moja kwa moja na channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo tunadondosha humu ndani basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Yaani ukisha subscribe taarifa yoyote ambayo tutadondosha humu ndani utakuwa wa kwanza kuipata. Ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja hapo ulipo na kuweza kuenjoy taarifa zote hususani masuala ya usajili. Hivyo na kusii tu kama huja subscribe channel hii, subscribe tu, taarifa zote za usajili utazipata hapa. Taarifa za kambi ya Simba kule nchini Misri zitakujia hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote hususani maswala ya usajili. Hivyo usisahau kusubscribe mtu wangu, ili usipitwe na taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga pia. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Selemani Mwalimu, unaweza kumuita Gomez, top striker wa kizawa ambaye ametua kunako klabu ya Simba. Hapo awali alisajiliwa na Wydad pale nchini Morocco, lakini hakuweza kufanya vizuri na ameachana na klabu hiyo ya Wydad, na kwa sasa ametua kunako klabu ya Simba kwa ajili ya msimu ujao ambao unakwenda kuanza kwa sasa. Simba umepiga kambi kule nchini Misri na muda wowote watamtambulisha Selemani Mwalimu Gomez kama mshambuliaji wao top class wa kizawa ambaye anakuja kupambana katika eneo la ushambuliaji ambao yupo Jonathan Sowah, yupo Steve Dose Mukwala pamoja na Selemani Mwalimu Gomez. Na pia kabla ya kwenda Wydad alikuwa ni mchezaji wa Fountain Gate. Hivyo ni miongoni mwa top class wachezaji wa kizawa ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote hususani masuala ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga pia.